Kalambo, unaweza kuja kwa gari au kwa mguu, ukaja na baiskeli ni sawa tu.
Mimi nimetoka Rungwe.
Mwanza, Sumbawanga, Tunduma.
Inawezekana kuja kutalii Kalambo Waterfalls.
Utalii popote,
Fahari ya nchi yetu.
Tanzania.
Unforgettable.
Hifadhi ya msitu wa Kalambo inapatikana katika wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa. Kivutio kikuu katika msitu huu ni maporomoko ya maji ya Kalambo. Maporomoko haya ni ya pili kwa urefu barani Afrika. Yana urefu wa takriban mita 235. Maporomoko ya maji Kalambo ni moja kati ya maeneo muhimu ya kiikolojia barani Afrika. Katika maporomoko ya maji ya Kalambo kuna ngazi imara zilizojengwa kwa ajili ya watalii kufika hadi chini kabisa kwenye maanguko ya maji ambayo yanatiririka hadi Ziwa Tanganyika. Maporomoko yamezungukwa na misitu ya miombo ambayo ndani yake kuna manzuki yenye takribani mizinga 600 na hivyo kuongeza vivutio.
Fanya kazi ya kusafishaji mizinga kwa ajili ya kunasa makundi. Kwa makundi yakianza kuingia sasa hivi tunategemea mwishoni mwa mwezi wa 6 tutaanza kuvuna, na hapa tuna msimu miwili ya kuvuna. Tuna huu msimu mdogo ambao wa mwezi wa 6, lakini pia tuna msimu mkubwa ambao tunaanza kuvuna mwezi wa 9 na mwezi wa 10. Haya yote ni mayai. Kwa hiyo huu ni msimu wa nyuki kujijenga. Kwa hiyo tuendelee kusafisha mizinga. Hakuna asali, lakini kuna mayai mengi sana. Kwa ni kipindi ambacho malkia wa nyuki yuko kwa ajili ya utagaji wa mayai. Kwa hiyo tukisafisha mizinga kipindi hiki akiingia anaanza kujijenga, malkia anaanza kutaga mayai kwa ajili ya maandalizi ya uvunaji wa mwezi wa 6 na wa 5. Kwa hiyo hivi vyumba ambavyo mnaona vimefunikwa, haya ni mayai, yote haya ni mayai yamefunikwa tayari kwa ajili ya kuanguliwa ili wawe nyuki. Hawa nyuki wanene hawa ni madume. Lakini hawa wembamba hawa ni majike ambayo kazi yao ni kukusanya chakula porini na kuleta ndani ya mzinga. Kwa ndani ya mzinga kuna aina tatu ya nyuki: malkia, dume na majike.
Mnavyowatoa hivi haiwaathiri wao kutengeneza asali?
Na tunapotoa hivi kwa sababu wameshazoea, wala haina athari kwenye kuweka asali. Kwa hiyo itakuwa mara kwa mara mizinga yako naikagua ili kujua maendeleo ndani ya mzinga kuna nini.
Kwenye manzuki hii watalii wanaweza kufanya utalii wa nyuki, apitourism. Maporomoko ya maji Kalambo, watalii wanaweza kufanya utalii wa matembezi kwenye misitu, kuweka kambi za kulala, kupumzika na burudani.
Utalii popote, fahari nchi yetu se. Utalii popote, yeah.
Fahari ya nchi yetu.
Utalii popote, yeah, utalii popote, yeah, Kalambo Waterfalls ni ya kwanza Tanzania, ni ya pili Afrika.
Fahari ya nchi yetu. Fahari ya nchi yetu. Waterfalls.
Kalambo Waterfalls ni ya kwanza Tanzania, ni ya pili Afrika. Kalambo Waterfalls ni ya kwanza Tanzania, ni ya pili Afrika. Kalambo Waterfalls ni ya kwanza Tanzania, ni ya pili Afrika. Kalambo Waterfalls ni ya kwanza Tanzania, ni ya pili Afrika. Kalambo
Waterfalls.
Kushuka na kupanda ngazi kwenda kwenye maji, kutazama mawio na machweo ya jua ni baadhi tu ya vitu vitakavyofanya safari yako ya maporomoko ya maji kuwa ya kukumbuka. Maporomoko ya maji Kalambo ni ya pili kwa urefu barani Afrika na ya kwanza kwa urefu nchini Tanzania. Shughuli za kitalii unazoweza kufanya utembeleapo maporomoko ya maji Kalambo ni kupiga kambi, Kupumzika na burudani, matembezi, kuchukua picha mnato na jongefu, kufanya tafiti, kujionea shughuli za kiasili na za kitamaduni, mapishi ya asili na ngoma za asili kama ngoma hii ya Kinyau kutoka kabila la Warungu. Kutembelea maporomoko ya maji Kalambo kunatoa fursa ya kujionea fukwe safi na zenye kuvutia zinazozunguka Ziwa Tanganyika. Hifadhi ya msitu wa Kalambo inafikika kupitia barabara ya lami kutoka uwanja wa ndege wa Songwe, umbali wa kilomita 440. Karibu ufanye tafakuri ukiwa karibu na maporomoko ya pili kwa urefu barani Afrika, a land of roaring waterfalls.